Tumekuja kwenye ofisi za msajili wa vyama vya siasa kwa lengo kwanza la kufahamiana, na tumezungumza mambo kadhaa wakati wa utambulisho na kufahamiana kwetu, ambao kimsingi ni mambo ambayo tumeona yatakuwa na tija katika kuendeleza demokrasia, lakini vile vile lengo letu ni kujenga uelewa wa pamoja, kujenga hali ya kuaminiana kati ya taasisi hizi na kuona kwamba kwa sababu taasisi yetu is a professional body, lazima tuwe na uwezo wa kuengage. Kama tulivyosema, kazi yetu ni section 4, na moja ya majukumu ya section 4 ni kama hivi kwamba lazima tufike kwa wadau, tujaribu kuzungumza changamoto mbalimbali na kuona namna gani tunaweza tukakaa kwa pamoja kuzitatua ili kuifanya nchi yetu iwe mahali bora, salama na pazuri kwa kuishi kwa kila mmoja. Kwa hiyo mazungumzo yetu yalikuwa mazuri, tumekutana na maafisa wote wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa akiwemo msajili mwenyewe, tumezungumza na tumekubaliana tena tutakuwa na kikao kingine cha kwenda in depth, lakini ukweli ni kwamba tumezungumza vizuri masuala yote ya muhimu na ya msingi ambayo wengi tulikuwa tunayaona ni changamoto kuhusiana na ofisi ya msajili, lakini tunapata fursa ya kujua ni nini kinaendelea na ni wapi tukae pamoja tuone namna ya kuondoa changamoto hizo ili ofisi hii iweze kuendelea kuhudumia vyama vya siasa na vile kuhakikisha ukuaji wa demokrasia ikiwemo uhuru wa kujieleza kwa wananchi pamoja na vyama vya siasa. Asante.
Kwa jina naitwa Mohamed Ali Ahmed, ni naibu msajili wa vyama vya siasa Tanzania. Leo tulikuwa na ujio wa TLS, rais wa TLS na Governing Council yake yote katika ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Kwa kweli walikuja leo ili kuanza kujitambulisha katika ofisi yetu na kueleza mwelekeo wao kama TLS, na wamejaribu kutuonesha mwelekeo ambao unafanana kwa kiasi kikubwa sana na mwelekeo wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Ni watu ambao kwa sasa wameamua kwenda katika masuala mazima ya majadiliano, mashirikiano, kukaa pamoja na kujadiliana. Ni jambo ambalo tumelipokea kwa faraja sana, na tumewaomba kwamba wao watakuwa wadau wetu wakubwa miongoni mwa wadau wa siasa za nchi hii. Ni wadau muhimu sana. Ujio wao umetupa faraja sana, na tunaona kwamba tuna mwanzo mzuri, na tunatarajia chini ya rais wa TLS Bwana Mwabukusi tutakuwa nao kwa muda mrefu, na tumekubaliana kukutana mara kwa mara panapotokea jambo lolote ambalo linatatiza kwamba kuna complaints, kuna haki labda zinalalamikiwa, basi tukutane kwa ofisi ya msajili tuzungumze. Na wao wamekiri kwamba ni ofisi ambayo ina wajibu mkubwa kujenga demokrasia na kujenga viongozi katika taifa hili. Wanaamini taifa hili ni la Watanzania wote, na Watanzania hatuna pa kwenda, na wao wamekiri kwamba wanaipenda nchi yao na wanapenda kuishi katika Tanzania yenye amani, Tanzania yenye majadiliano na Tanzania mashirikiano. Kwa hiyo TLS ya sasa naiona haiko tofauti sana na mwelekeo wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii inaonyesha dhahiri kwamba TLS inamuunga mkono Mheshimiwa Rais pamoja na taasisi zake za serikali. Kwa hiyo tumepokea jambo hili kwa moyo mkunjufu na tuko tayari kushirikiana nao.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.